Mimi nimeacha kujiombea siku hizi. Naombea nyie.
Amen.
Naombea nyie. Na kuna watu unapomuombea ni kama picha zina scratch. Kuna watu kazi kuwaombea, inabidi uweke kwanza pembeni, uendelee na wale ambao kidogo wanafadhaa. Mwingine kabisa unaona giza kama kivuli, haonyeshi kama ni mtu. Ukimweka tu kwenye mafanikio anapotea. Ukimwita tu kawaida anakuja vizuri sana, tena amependeza. Ukimweka kwenye maombi ya mafanikio, giza. Si ulikataa hilo giza? Wakati fulani nikiwa naomba, naombea watu wote, wewe uliopo hapa, hata wale ambao tunawasiliana kwenye simu. Kuna watu jina linakuja kabisa, na likifika nyuma ya jina lake kilichopo, hai, unaweza kusema niache leo habari ya utumishi, niache mambo ya uchungaji, haya mambo hapana, kilicho nyuma yake. Sasa kwa sababu Mungu ametaka niwepo hapa kwa neema yake, hao wanaokufuata nyuma yako, wanaofuatilia jina lako, wanaozuia jina lako, lazima waangushwe kwa jina la Yesu. Kuna mmoja niliona ex, yani amekata hivi, yani kwao utajiri wao mkubwa ni mauti, wamewekewa mauti na wamebaki wachache kwao. Idadi yao ilikuwa kubwa, lakini wamekwenda mpaka wamebaki wawili. Sasa isiyo kwako, itoshe hapo wewe. Usizike familia yako hiyo, usizike watoto wako hao. Ninaifunga roho ya mauti kwako, naifunga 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 mauti kwako kwa jina la Yesu. Sema roho ya kuchanganyikiwa, sikia sauti hii. Nimekukataa, nimekukataa kila roho ya kuchanganyikiwa. Toeka, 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 toka, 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 toeka, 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 toka.